A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tupo katika siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika siku hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza sisi kama watu wenye kufunga tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya msingi na yenye thamani kubwa, ambapo jambo la kwanza ni kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatufunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu katika siku hii ya pili akisema, Allahumma qarribni fihi ila mardatik, ewe Mwenyezi Mungu tukurubishe tuwe karibu na ule uradhi wako au tuwe karibu na radhi zako. Na hili ni jambo lenye thamani kubwa, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usipopata kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake utakuwa katika kinyume cha radhi za Mwenyezi Mungu ambacho ni ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume anatufunza akisema, wajannibni sakhatika wa naqimatika, na uniepushe, uniweke mbali na ghadhabu zako pamoja na adhabu zako. Na pia tunaomba taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuisoma Qur'ani tukufu, wa wafiqni fihi liqiraati ayatik, na unipe taufiki ya kuisoma Qur'ani tukufu, kuzisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, birahmatika ya arhamar rahimin. Ewe mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Ni dua ambayo imetufikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiomba ukaribu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuzipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kupitia Qur'ani tukufu ametangaza ukaribu wake na umekuja kwa mifano mbalimbali ili kuweza kutuelewesha ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa karibu yetu. Katika Sura Qaf aya 16 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walakad khalaqnal insana wa na'lam ma yuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema sisi tuko karibu na mwanadamu kuliko mshipa mkuu wa damu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza, kutoa wasifu wa ukaribu wake kwa mwanadamu akisema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha da'ani, mpaka mwisho wa aya anasema falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yurshidun, katika Suratul Baqara aya ya 186. Huu ndio ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba pindi mja anapomuomba mwanadamu, anapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuitikia dua yake. Yeye ni mwenye kuitikia dua ya kila mwenye kumuomba. Huu ni ukaribu wa upande mmoja ulioelezwa ndani ya Qur'ani tukufu, ambao ni ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukaribu wa mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko namna gani? Kwa hakika ukaribu wa mja, al-qurb al-abd, ukaribu wa mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa ghayatun wa manzilatun adhima. Hii ni manzila kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifikia hii daraja, basi wewe umefikia daraja ya juu kabisa katika zile daraja ambazo zitakukaribisha karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi katika kujaribu kujikurubisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala wamekosea njia. Ni kwa nini wamekosea? Liannahum akhtau tariq, kwa sababu wamekosea njia za kupitia kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kukosea, wengine wameweza kuleta zile tabrir au kuleta zile visingizio ili kuhalalisha njia zao walizoshikamana nazo, ya kwamba hata hizo njia walizokuwa nazo wao zitawafikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wakazungumza maneno ambayo yanafanana na hadithi na kujaribu kuyafanya ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini si hadithi ya Mtume. Na wakasema at-turuq ila Allah biadadi anfasil khalaiq. Maneno haya ambayo husikika yakisema kwamba njia za kumfikia Mwenyezi Mungu idadi yake ni kama idadi ya nafsi za viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au idadi ya pumzi ambazo hupumua viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunasema la, sio kweli na sio sahihi, hii sio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Awalan, hadithi hii haikuja katika madrasatu Ahlul Bait Rasulillah. Hakuna hadithi ya namna hii lafdhan wa madhmunan, kwa lafdhi na kwa madhmun. Hakuna lafdhi hii, hakuna hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ni hadithi ya uongo. Na jambo la pili linalothibitisha kwamba ni hadithi ya uongo, inna hadha alhadith, hadithi hii yukhalifu sarihu alquran alkarim, inakwenda kinyume na kauli ya wazi kabisa ya Qur'ani tukufu, ambapo Qur'ani inasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu hajatufunza kuomba kuongozwa katika njia mbalimbali zilizonyooka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakusema ihdina turuqil mustaqima, bali amesema ihdina siratul mustaqim. Kwa hiyo hii ni dalili ya pili ya kwamba hii hadithi ni ya uongo, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitabu cha Rabbul Hikma, ni kitabu cha Mola mwenye hikma. Kwa hiyo la yutasawwar, hakuna fikra yoyote ambayo itakuwa ni sahihi ya kwamba as-siratul mustaqim anayoisema Mwenyezi Mungu ameisema juzafan, ameisema hivi hivi tu bure pasina kuwa na malengo na makusudio yoyote. Jambo la tatu la kuthibitisha kwamba hii ni kauli ya uongo, kwamba hadithi hii jia bihi litabriri turqil almasnua, njia zile ambazo ni za kutengeneza, njia ambazo ni njia za batil, njia ambazo si njia alizozielekeza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan at-tariqu ila Allah tabaraka wa taala wahidun mustaqimun ghairu qabilin lilinhiraf. Hii ni rai ya kwanza ambapo watu wa rai hii wanasema lakinahu ja'alahu Allah au ja'alahu al-khaliq makhfi ala khalqi, ya kwamba njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu nimenyooka, haiwezi kupindapinda, lakini Mwenyezi Mungu amewaficha waja wake wasiweze kuijua njia hiyo. Tunasema kwamba hii siyo kauli sahihi, kwa sababu kauli hii itajalia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamiria kuwapoteza waja wake, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ametakasika na hilo. Kupotea kwako hakuna mahusiano kabisa na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka watu wote waongoke, wawe katika njia iliyonyooka. Ni watu tu ambao huchagua njia ya kuwapeleka katika njia ya Jahannam. Kwa hiyo kauli sahihi ni kauli moja tu, na hii ndo kauli ya Madrasatu Ahlu Bait Rasulillah, ya kwamba at-tariqu ila Allah, njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahidun, ni njia moja, mustaqimun, ambayo imenyooka, wa wadhih, na iko wazi, wala haijafichikana hiyo njia ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au njia iliyonyooka. Tunaposema ihdina siratul mustaqim, njia hii Mwenyezi Mungu hakuificha. Mtu yoyote Muislamu na asiyekuwa Muislamu anaweza akaiona njia hii na akashikamana nayo na akaifata njia hii. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye miraran wa tikraran amesema annahu wa ahlu baitihi, yeye na ahlul baiti wake, humu tariqu alwahid ila alkhaliq, ndiyo njia iliyonyooka ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, maashira nnas, enyi watu, ana siratullahi almustaqim, mimi ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, alladhi amarakum biittibaihi, njia ambayo amekuamrisheni kuifata. Kisha akasema Mtume, thumma Ali min ba'di, kisha Ali baada yangu, thumma waladi, kisha mtoto wangu, min sulbihi, aimmatul huda, aimmatun yahduna ila alhaqi wa bihi yadilun, ya kwamba hawa baada ya Ali na mtoto wangu na kizazi chake, hao ndio aimmatul huda, Hao ndo maimamu wa uongofu, yahduna ila alhaq, wanaongoza katika haki, wa bihi yaadilun, na wao ndio wanafanya uadilifu kupitia njia hii iliyonyooka. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma suratul Hamd, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Kisha akasema fiya nazalat, hii sura imeteremka kwa ajili yangu au kuhusiana na mimi. Wa fihim nazalat, na imeteremka kuhusiana na hao ahlul baiti wangu ambao ndiyo njia ya kushikamana nao kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakfina fi ithbati dhalik, na inatutosha kuthibitisha hilo ya kwamba njia almustaqim, njia iliyonyooka, as-siratul mustaqim, ndo njia ya Mtume na ahlu baiti Rasulillah, kwa kushikamana na hadithu thiqlain, hadithi ya vizito viwili ambayo ni mutawatiru baina alfariqain, ni hadithi ambayo ni mutawatir baina ya Shia na Sunni, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema inni qad taraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadhillu ba'di abadan athiqlain kitab Allah hablum mamdud min as-samaa ila al-ard. Kisha akasema wa itrati ahla baiti, na itrati wangu ahlul baiti wangu. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ya kuwa karibu na Allah ni kupitia kwa Mtume na ahlul baiti wake. Wao ndio as-siratul mustaqim, wao ndio njia iliyonyooka, na wao ndio watakaokufikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bikum yuslaku ila ridwan, kama tunavyosoma katika ziyaratul jamia ya kwamba kupitieni nyinyi basi ndio njia ya kufikia zile radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ghayatul khalq, lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, ibada zako unazozifanya ni ili uweze kuifikia hii njia iliyonyooka, hadha siratul mustaqim, njia hii iliyonyooka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usipoifikia njia hii ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazifikia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata kinyume chake ambacho ni ghadhab na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kushikamana na Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwisho wako wewe itakuwa ni katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ittaba'akum, yeyote atakaye kufuateni, faljannatu ma'awa, basi huyo pepo ndiyo mwisho wake. Wa man khalafakum fannaru mathwa, na atakaye kukhalifu nyinyi ahlu baiti Rasulillah fannaru mathwa, basi huyo moto wa jahannam ndiyo mafikio yake, kwa sababu ameshikamana na njia ambayo si njia ile ambayo imenyooka yenye kumfikisha mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man jahada bikum kafirun, basi huyo amekufuru. Wa man harabakum mushrikun, na atakaye kupigeni vita nyinyi waja wa Allah, enyi mawasii wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, enyi ahlu baiti Rasulillah, basi huyo ni mushrikun, na makazi yake ni asfal darkin minan nar, min aljahim, atakuwa chini kabisa ya moto wa Jahannam. Kwa kumalizia, al-Imam Jafar al-Imam al-Baqir alayhi salatu wassalam anasema ya kwamba hubbuna imanun, kutupenda sisi ahlul bait ndo imani, ndo ibada ambayo ndo njia sahihi ya kukuelekeza katika ibada ambayo ni sahihi. Ukitupenda sisi utatufata na utazijua ibada zetu na utaijua njia yetu iliyokuwa ni sahihi ya kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bughdhuna kufrun, na kutuchukia sisi ni kufru, ni kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin.